Nilidhani umaskini ndio adui yangu mkubwa mpaka usiku huu nilipopiga magoti mbele ya kiumbe ambacho hakina kivuli, nikisaini agano la damu. Baba alikufa akidaiwa kila kitu, lakini kabla ya pumzi yake ya mwisho alininong'oneza siri moja: Baraka, nenda kwenye msitu wa kale, lakini usichukue kitu bila kulipa.
They lied to you. The amulet is hidden in the old well. You must take it before they return.
Nikiwa sina chaguo, niliingia msituni usiku wa manane. Kila hatua niliyopiga, miti ilikuwa inanisogelea na upepo ulikuwa unaita jina langu. Ghafla, niliona kitu ambacho hakipo kwenye vitabu vya asili. Mti mkubwa wa mbuyu ulikuwa unatoa damu badala ya utomvu, na harufu ya nyama iliyooza ikajaa hewani.
Mti mkubwa wa mbuyu ulikuwa unatoa damu badala ya utomvu.
Kivuli kirefu kilitokea nyuma yangu, hakikuwa na miguu na macho yake yalikuwa mawili, mekundu kama makaa ya moto yanayowaka katikati ya giza nene. Sauti yake ilisikika ndani ya kichwa changu, sio masikioni. Baraka, unataka utajiri? Chukua sanduku hili, lakini sharti langu ni moja: usionje nyama kwa siku 7. Nilipofungua lile sanduku, sikutegemea kuona kile kilichokuwa ndani. Haikuwa dhahabu, ilikuwa ni kitu kilichonifanya nishindwe kupumua kwa hofu. Kiumbe kile kilisogea karibu na sikio langu na kunong'ona, na dhabihu yako ya kwanza itakuwa ni damu ya mtu unayempenda zaidi. Je, unajua ni nini Baraka alikiona ndani ya lile sanduku? Na je, atamtoa nani dhabihu? Comment sanduku sasa hivi.
Ghafla, nyumba yangu ya nyasi ikageuka kuwa jumba la kifahari, lakini kuta zake zilikuwa zinalia damu kila saa 6 za usiku. Kila mtu kijijini alishangaa utajiri wangu wa ghafla, lakini hakuna aliyejua kuwa ndani ya lile sanduku la dhahabu kulikuwa na moyo wa binadamu uliokuwa bado unadunda. Nilinunua mifugo mamia na kila biashara niliyoigusa iligeuka kuwa dhahabu, lakini nilisahau sharti kuu. Nilikuwa nimezungukwa na nyama na njaa ilikuwa inanikata tumboni. Siku ya tano, nikiwa kwenye karamu kubwa niliyoandalia wanakijiji, harufu ya nyama choma ilianza kunichanganya akili. Macho yangu yalianza kuona watu kama vipande vya nyama vinavyotembea. Usiku huo nilishindwa kuvumilia. Niliingia jikoni na kuchukua kipande cha nyama ya mbuzi, lakini mara tu nilipoiweka mdomoni, nyama ile iligeuka kuwa mkaa wa moto uliounguza ulimi wangu. Sauti ya yule mlinzi wa msitu ikacheka chumbani kote. Umevunja mwiko Baraka. Sasa dhabihu ya mnyama haitoshi tena, ninataka damu ya mdogo wako, au utajiri wote huu ugeuke kuwa kaburi lako. Nilikimbia chumbani kwa mdogo wangu nikitaka kumlinda, lakini nilipofika nilikuta kitanda chake kikiwa kimejaa damu na mdogo wangu hayupo. Badala yake kulikuwa na ujumbe ukutani. Ujumbe ulisomeka: saa 6 za usiku niletee bakuli la damu yake msituni, ama kesho asubuhi wewe utakuwa chakula changu. Je, Baraka atamuua mdogo wake ili kuokoa maisha yake au atapambana na mlinzi wa msitu? Comment damu.
Nilikuwa na mpango wa siri. Ikiwa mlinzi wa msitu anataka damu, nitampa, lakini sio damu ya mdogo wangu. Nilikuwa sijui kuwa mlinzi hadanganyiki. Nilimchinja mbuzi mkubwa mweusi na kujaza bakuli kubwa la udongo kwa damu yake ya moto. Nilihisi kama nimeshinda mtego wa yule kiumbe. Niliingia msituni nikiwa nimebeba lile bakuli. Safari hii msitu ulikuwa na ukimya wa kutisha. Hata wadudu wa usiku walikuwa wamenyamaza, kana kwamba wanashuhudia kosa langu. Nilifika kwenye mti wa mbuyu na kuweka bakuli chini. Hii hapa dhabihu yako, nilipiga kelele. Kivuli kile kikatokea, kikiwa kirefu na chenye kutisha kuliko mwanzo. Kile kiumbe kiliinama na kunusa ile damu. Ghafla kikapiga kelele ya hasira iliyozitetemesha mbavu zangu. Hii ni damu ya mnyama, unathubutu kunilisha mnyama wakati nimeagiza dhabihu ya moyo wako? Kabla sijageuka kukimbia, lile bakuli la damu lilianza kuchemka na kugeuka kuwa nyoka wa ajabu walioanza kuniviringita miguu yangu, wakinizuia nisiende popote. Yule mlinzi akanisogelea na kusema, kwa sababu ya hila yako, sasa sitachukua mdogo wako pekee, nitachukua kila kitu ulichowahi kukipenda, kuanzia mama yako. Je, mama wa Baraka atanusurika?
Run, Baraka!
Na siri gani itafichuka kuhusu baba yake Baraka na huyu mlinzi?
Run as fast as you can and never look back.
Comment mama sasa hivi.
Nilirudi nyumbani nikiwa nimejaa matope na damu, lakini nilichokikuta mlangoni kilinifanya nitamani nisingezaliwa kabisa. Mama yangu alikuwa amekaa sebuleni akicheka na kuzungumza na mtu hakuwepo, lakini alikuwa anashika kitu ambacho kilinipeleka kwenye ukingo wa wazimu.
Why are you just sitting there? You can't have him. He's mine. Mine.
Kila nilipojaribu kumgusa mama, mwili wake ulikuwa na baridi kama barafu. Baraka, alisema kwa sauti ya kigeni, baba yako amekuja kutusalimia, amesema unadaiwa dhabihu ya damu.
Ghafla nyumba ile ya kifahari ilianza kubadilika. Kuta zilianza kutoa harufu ya uvundu na samani za thamani ziligeuka kuwa mifupa mikavu mbele ya macho yangu. Nilimkimbilia mama ili kumtoa nje, lakini nilipomtazama vizuri, sura yake ilianza kuyeyuka na kuwa sura ya baba yangu aliyekufa, lakini akiwa na macho yale yale ya moto wa mlinzi wa msitu. Sio baba aliyeniacha na siri, ni baba aliyeniuza kwa mlinzi ili apate maisha marefu.
Run, Baraka. Run as fast as you can and never look back.
Mimi sikuwa mrithi wa utajiri, nilikuwa malipo ya deni ambalo baba alishindwa kulipa. Ghafla ardhi ya sebuleni ilianza kupasuka na mikono ya mamia ya mifupa ilianza kumvuta mama yangu kuelekea shimoni. Nilijaribu kumshika, lakini mkono wake ulinasuka kama karatasi. Nikasikia sauti ya mlinzi ikivuma, saa imekaribia Baraka. Kabla jua halijazama, lazima ulete dhabihu ya kweli au uungane na baba yako kwenye tanuri la milele. Baraka atafanya nini kuokoa roho ya mama yake? Je, kuna njia ya kuvunja agano hili la damu? Comment agano sasa hivi. Nilijikuta nimerudi msituni nikiwa nimeshika bakuli la damu ya kweli, lakini safari hii sikuwa nimeua mnyama. Nilikuwa nimefanya kitu ambacho kitanilaani milele. Mlinzi wa msitu alijitokeza mbele yangu akicheka kwa sauti inayofanana na kuvunjika kwa mifupa. Alijua fika kuwa nimeleta dhabihu ya binadamu, lakini hakuamini ni nani niliyemchagua. Niliweka bakuli lile mbele ya mti wa mbuyu. Ardhi ilianza kutetemeka na mizizi ya miti ilianza kunywa ile damu kana kwamba ina kiu ya miaka 1000. Ghafla, sura ya mama yangu ilitokea ndani ya moshi wa kile kiumbe. Alikuwa akiniangalia kwa huzuni, akiniomba nisimtoe dhabihu, lakini nilijua hii ndiyo njia pekee ya kumwokoa mdogo wangu. Nilipiga magoti na kupiga kelele, "Chukua damu hii, ni damu ya mwanao." Ndiyo, nilikuwa nimejichanja mwilini mwangu na kujaza lile bakuli na damu yangu mwenyewe. Niliamua kujitoa muhanga badala ya mdogo wangu. Kiumbe kile kilisimama, macho yake yakageuka kuwa meupe kwa hasira. "Unadhani unaweza kunidanganya kwa kishujaa? Agano hili linadai roho, sio damu tu ya jeraha." Ghafla ardhi ilipasuka chini yangu na kunimeza hadi kifuani. Niliona mdogo wangu akitokea nyuma ya mti akilia, lakini hakuwa mdogo wangu tena. Alikuwa na macho mekundu kama ya yule mlinzi. Mdogo wangu alicheka kwa sauti ya kizee na kusema, "Umechelewa kaka, mimi ndiye mlinzi mpya na wewe ndiye dhabihu yangu ya kwanza."
Mimi ndiye mlinzi mpya, na wewe ndiye dhabihu yangu ya kwanza.
Je, huu ndio mwisho wa Baraka? Je, mdogo wake amekuwa pepo? Nilizikwa nikiwa hai na mdogo wangu mwenyewe. Lakini nilipofumba macho, niligundua kuwa kifo kilikuwa ni mwanzo tu wa kazi yangu mpya msituni. Ule utajiri, lile jumba na hata mdogo wangu, hakuna kilichokuwa halisi. Kila kitu kilikuwa ni mtego wa kunifanya niingie kwenye agano ambalo halivunjiki kwa damu, bali kwa nafsi. Nikiwa chini ya ardhi, nilihisi mizizi ya mti wa mbuyu ikipenya kwenye ngozi yangu. Haikuwa inaniua, ilikuwa inaniunganisha na roho za wote waliokita kabla yangu, akiwemo baba yangu. Nilimwona baba yangu akiwa amefungwa na kamba za moshi. Aliniangalia na kusema, "Baraka, hukukuja hapa kuwa tajiri, ulikuja hapa kunipokea kijiti. Mlinzi wa msitu anahitaji sura mpya kila baada ya miaka 30. Ghafla nilivutwa kutoka shimoni na kurudishwa juu, lakini sikuwa na mwili wa binadamu tena. Mikono yangu ilikuwa ni vivuli na sauti yangu ikawa ni mgurumo wa upepo. Nilimtazama mdogo wangu, alitabasamu na kugeuka kuwa moshi, akitoweka hewani. Alikuwa ni kivuli tu kilichotumwa kunivuta. Mimi sasa ndiye mlinzi, mimi ndiye ninayetoa utajiri, na mimi ndiye ninayedai damu. Kijana mwingine wa kijijini alitokea msituni akiwa na njaa na kukata tamaa kama nilivyokuwa mimi. Nilimsogelea na kumuuliza kwa sauti ya kishindo, "Je, unataka kuwa tajiri kijana?" Nilikumbuka maneno ya mwisho ya baba yangu, si kinachong'aa ni dhahabu, na utajiri wa haraka una gharama ya milele. Huu ndio mwisho wa Baraka, lakini ni mwanzo wa laana mpya. Je, ungelikubali utajiri huu kwa gharama ya nafsi yako? Comment ndiyo au hapana, na share simulizi hii kumpa onyo mwingine. Asante kwa kuwa nasi.